Karibu katika simulizi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwalimu Yusufu Aberi Ngahara, anayepatikana kwa simu 0755 6832 95. Kumbuka simulizi hii inasimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa, napatikana kwa namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 0602 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Karibu. Sehemu hii ya 13 tunaanzia tulipokomea sehemu ya 12. Akamaliza na kuichomoa kisha akavaa kofia na kuondoka zake. Hakika nilizidiwa ujanja. Nilianza kuhisi mabadiliko ya mwili pale pale, kwani nilihisi na kauka damu. Nilijikuta napiga kelele na kuomba msaada. Akaingia Peris na kuniangalia. Nilikuwa tayari nimekauka mithili ya ukuni mkavu. Sauti ikaanza kukwama. Peris akatoka na kuja na daktari. Aliponiona tu akamtuma nesi alete drip ya damu haraka. Hata haikupimwa ni kundi gani, kwani kufanya hivyo ilikuwa ni kupoteza muda. Akanitundikia drip kisha akanidunga sindano fulani. Sikujua nini kilijiri hadi pale niliposhtuka nikiwa na hali nzuri kiasi. Wakati nafumbua macho nilimwona Peris yule pale na Anthony wakilia. Nilijitambua kuwa mimi ni mtu mwenye thamani sana. Peris aliponiona nimefumbua macho alishindwa kujizuia hisia zake. Aliniinamia na kunibusu mara kadhaa. Niliumia sana kumwona Anthony analia. Mtoto mdogo kama yule aliumia kwa ajili yangu. Nilikuwa kama niliyepandikizwa gunia la hasira. Peris akatoka na kwenda kumuita daktari. Akaja na kuniangalia kisha akashauri nihamishwe chumba cha siri. Baada ya kuhamishwa na siku kadhaa kupita, hali yangu ilikuwa nzuri kabisa, japo nilibaki na makovu ya kumwagiwa tindikali. Sikujua hilo. Zilipita wiki kadhaa, nikafanyiwa mazoezi pale hospitalini. Baada ya kuwa vizuri kabisa, nikaruhusiwa kutoka. Hatua yangu ya kwanza ilikuwa ni kufika ofisi za gazeti lile lililonichafua. Nilipofika nilimtafuta mhariri mkuu, nikamuuliza juu ya habari zile wamezipata wapi. Nilikuwa nimefura kweli, tena kwa hasira ni mkunja haswa. Wakati naanza kuongea, ghafla kuna wenzake wakamshika begani, mara jamaa akaanguka na kufa pale pale. Hali ile ilinitisha na kuamua kumkamata yule jamaa. Cha ajabu, wakati napambana naye alikuwa akitumia sana pete yake. Niligundua ile pete ina kitu, nikamtageti vizuri, kisha nikamkamata ule mkono wenye pete. Alipoona kuwa akazidiwa nguvu, akajigusa na ile pete, naye akapoteza maisha. Nilivua ile pete na kuiangalia, ilikuwa na kimwiba fulani cha kukunja na kukunjua. Nilitoka na kurudi nyumbani. Nilimkuta Peris yuko na Anthony. Kwa kuwa nilikuwa bado sijatulia, nikaenda kituoni na kuona kama wameshafika ofisi zile za gazeti ili kuchukua maiti zile mbili. Pia nilikuwa naenda kuangalia ile pete ina nini. Baada ya kumwona mtaalamu wa pale ofisini, akaniambia ile ni sumu kali sana, huwa inatumika kwa Wavietnam kuwaua wa Marekani, na kwamba ukipatwa na mshale huo unakufa hapo hapo. Sasa sumu ya Vietnam Tanzania inafanya nini? Ni maswali ambayo nilijiuliza. Nikatoka na kumfuata mkuu. Alinipa pole, kisha akasema nisiwe na shaka, tayari taarifa zile wameshakanusha. Nikamshukuru, kisha akaniambia sasa inabidi niongezewe kikosi ili kufanya kazi kwa ufanisi. Akaniletea maafisa wa upelelezi wanne, wote walikuwa wametoka Marekani kwenye kozi ya kipelelezi. Wa kwanza alikuwa Onesmo, na wa pili alikuwa ni Upendo, wa tatu alikuwa ni Mwita, na wa nne alikuwa ni Hajara. Hivyo tukiwa watu sita, tulimjumuisha na Peris, tulifahamiana pale, kisha tukakubaliana tuanze kazi siku iliyofuata. Peris hakuwepo, ila ilipaswa kumfikishia taarifa. Basi baada ya pale nilichukua baadhi ya document na mafaili yaliyohusu wale majambazi Nikatoka. Nilipofika nyumbani, nakumbuka ilikuwa mida ya saa 12 jioni. Nilimkuta Peris sebuleni akiangalia TV. Anthony hakuwepo, nadhani alikuwa kalala. Peris alikaa kimtego sana. Nilijua alikaa vile baada ya kusikia gari inaingia. Nikamsalimia, akainua mguu kama amekunja nne, kisha akaitikia salamu, utokako? Nikamjibu nzuri, lakini macho yangu yalikuwa yakimtazama Peris na kugundua kuwa hakuvaa kitu zaidi ya kanga. Nilipata kuona sehemu ya mwili wake, kwani kanga ile ilikuwa imeachia eneo kubwa la mwili. Basi Peris akasimama na kusema, nikupokee? Sawa. Niliitikia kwa kujikanyaga. Akachukua briefcase yangu na akaanza kuelekea chumbani kuiweka. Alitembea kwa maringo huku sehemu ya maungo yake ikiniacha mdomo wazi. Nikaamua kumfuata kwa nyuma. Alipofika akaweka juu ya kabati. Wakati anatoa mkono kule juu, kanga yake ikaanguka. Mashallah. Wakati nainama kuokota kanga, akili yangu ikahama kabisa. Hatimaye amri ya sita tuliivunja. Mimi na Peris tukawa mtu na mpenzi wake. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa kihistoria, ni usiku wa kwanza kukutana mimi na Peris. Asubuhi tukaamka tukajiandaa kwenda kazini. Tulipofika kazini tuliendelea kama kawaida. Tulishirikiana katika upelelezi wetu na upelelezi ulifanyika kwa muda mrefu kidogo. Lengo letu lilikuwa ni kuwatia nguvuni wale wote. Mwezi wa kwanza ukapita mpaka mwezi wa tatu. Tulikuwa tunakaribia kukamilisha upelelezi. Kwa bahati mbaya sana Peris alikuwa tayari ni mjamzito, hivyo ilibidi awe anashinda nyumbani. Nakumbuka siku ambayo tulipanga kwenda kukamilisha upelelezi wetu na kuanza operesheni ya kukamata wote. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Nilikuwa njiani naenda ofisini Wizara ya Mawasiliano. Wakati nafika nilimuona mtu akiwa amevaa kiaskari kama mimi vile, akatoka pale mlangoni. Baada ya kumwangalia vizuri, alikuwa ni yule mwanaharamu anayefanana na mimi haswa. Nilipata hasira. Zabroni! Nikashuka haraka haraka kwenye gari, mara na yeye akaingia kwenye gari na wakatoweka. Nikaingia kule kwenye ofisi ya mawasiliano. Wakati nasukuma mlango nikakutana na dimbwi la damu. Nikahamaki na kurusha macho pale mbele, sikuamini nilichokiona. Wafanyakazi wote, kila mtu kwenye kompyuta yake, walikuwa wamekatwa vichwa na kuachwa pale. Mle ndani ilikuwa ni bahari ya damu. Nilijikuta nikitembea juu ya damu, nikawa nashangaa sana. Hali ile ilikuwa inatisha sana. Nikasogea huku na huko ili niweze kuona kama kuna yeyote aliye hai. Hapakuwa na dalili yoyote ya mtu kuwa hai. Nikawa najaribu kuangaza macho, lakini wapi? Hao pekee walipasa kutupa ushahidi wa mwisho. Je, tutaupata wapi? Zabroni alikuwa ni mjanja na mwelevu kupindukia. Bahati mbaya nilisahau kupiga simu kituoni. Ghafla nikasikia king'ora cha gari la polisi likija. Kwa vyovyote vile mimi ndo nitakamatwa mle ndani. Kosa ni kuwa sikutoa taarifa, hivyo watasema mimi ndiye muuaji wa watu wale wote. Nikiwa nimeduaa, mara polisi wakaingia na kuniweka chini ya ulinzi. Nikafungwa pingu na kupakiwa kwenye defender kupelekwa kituoni kujibu tuhuma za mauaji. Je, unajua ni nini kilifuata? Kutana nami katika sehemu ya 14 katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu. Kumbuka simulizi hii imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, anaitwa Mwalimu Yusuf Abel Ng'ahara, anayepatikana kwa mawasiliano 0755 68 32 95. Lakini kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa, napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Tukutane katika sehemu ya 14. Asante na kwa heri.